Watazamaji wa Star Extension Media Pro, tupo live jijini Oslo, Norway kwenye tamasha kubwa ambayo ilikuwa live moja kwa moja na mtumishi wa Mungu Deborah Nyembo kutoka Oslo, Norway. Kwa majina anaitwa Mathias Yese MC kutoka hapa hapa jijini Oslo, na nitakuwa na interview swali mbili tatu na mtumishi wa Mungu Deborah Nyembo ambaye alikuwa na live concert. Tutaenda kumuona na tutazungumza naye tu mawazo yake, mtazamo wake, namna gani alivyofikiri siku ya leo itakavyokuwa na Mungu alivyofanya kazi pamoja naye katika jioni ya leo. Tulia na tutaenda kumuona mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina anaitwa Mathias Yese, unaweza kujitambulisha kidogo kwa watazamaji ambao wanakufuatilia kwenye channel yetu?
Kwa majina naitwa Deborah Nyembo, kawaida jina yangu ya ministry, lakini kwa jina yangu ya ndoa naitwa Deborah Nyembo David.
Deborah Nyembo David, ubarikiwe sana mtumishi wa Mungu. Tupo hapa na wewe na tulipendelea tu kujua siku ya leo imekuweje na ulianzaje kupata hii idea ya kuweka concert live.
Kwa kwanza namshukuru Mungu kwa sababu ametujalia neema ya kupata kitu kama hiki kwa wakati kwenye kuko vitu vimefungwa na vitu vyenye havifanyiki tena, lakini tunamshukuru Mungu kwa hiyo neema ambayo ametufanyia ili tukusanye vitu vifanyike. Vitu vilienda vizuri. Nilipata kitu ndani ya moyo wangu kuona makanisa iko lockdown, inakuwa kila kitu live, na katika worship ndo kwenye watu wengi wanaenda kupona, wanapata uamsho tena, wanapata nguvu tena. So ilibidi nitengeneze kitu kama na hiki. Tubariki Mungu kwanza kwa kutuchunga kwenye 2020 na kumrudishia sifa kwa sababu ni wengi ambao walikufa, na tena iwe uamsho kwa wengine ambao walikuwa washalala chini, wajue kama Mungu hajawahi kuwaacha wala yuko na sisi hata kama kuna vitu vingi ambavyo vinafanyika duniani leo.
Amen, amen. Ubarikiwe sana mtumishi wa Mungu. Na nilikuwa na swali tu moja, baada ya corona lockdown, kanisa zimefungwa, vipi ujumbe wa leo kwenye concert ya leo ambayo ilikuwa live iliwafikiaje watu ambayo walikutizama, ambao kwa sababu leo kulikuwa watu wachache, labda kuonekana watu kufuatana na situation ya corona. Sasa ujumbe uliwafikiaje wengine kwa siku ya leo?
Tuliandaa ya kukuja ya kukuwa na watu ndani, lakini ilikuwa live kwa sababu watu waone, watazame kwa mtazamo wa Facebook, alafu na kwenye tutatoa mavideo kwenye YouTube, watu wabarikiwe kwa mtandao. So naamini kila mtu mwenye alituona kwenye Facebook maisha yake hajabaki vile ilikuwa. Kuna kitu ambao Mungu alitia ndani yake na kimegeuka. Hii ilikuwa ni ujumbe ambao naamini ilibadilisha mioyo za watu, wale ambao walikuwa chini Mungu akawainua tena, wale walikuwa wajisikia kabisa depression Mungu akawasaidia, kwa sababu kila mara tunapomuingiza Mungu katika kitu ni lazima ajitafutie jina.
Amen. Tunashukuru sana kwa sababu maneno yako yanajenga, yanaimarisha na yanapana moyo, hususan kwenye kipindi hichi kigumu ambacho tuko nacho. Vipi tutategemea hii hali itaendelea mpaka lini, ama una mpango gani mwingine ambao unafikiria baada ya miaka mingapi concert tena ambayo inaweza kufanyika?
Kwa sasa hii siwezi sema kama ni concert, hii sio concert, ni worship stream ambayo nilitengeneza kwa sababu ya kubariki kanisa ya Mungu na kumrudisha Mungu sifa. So siwezi sema kama ni concert, na vingine vyenye vitatokea mtaviona tu. Kama kuna kitu kitafanyika mtavijua.
Asante sana, endelee kubarikiwa. Usema una website ambayo watu wanaweza kukufuata channel yako ama watu wanakupataje?
Ndio, watu wananifuata mtandao wa Facebook, watu wananifuata kwenye YouTube, watu wananifuata kwenye Instagram. Jina langu ni Yoyo Deborah Nyembo. Ukigoogle pale unanikutana.
Ubarikiwe sana, ubarikiwe sana. Tunakushukuru tena kwa mara nyingine, na sijui kama una neno la kuambia watazamaji wa Star Extension Media Pro kwa jioni ya leo.
Nataka tu kuwashukuru kwa kazi nzuri ambayo mnafanya, na Mungu aendelee kuwainua na kuwabariki. Ya kwanza mnafanya kazi nzuri, mna support ili na sisi tupate kufikia watu wengine katika YouTube, Facebook na vitu mbalimbali. Kumbi Mungu aendelee kuwaongezea, manake msimalizikie tu hapa, lakini Mungu afanyie makubwa zaidi ili tuendelee kubariki dunia.
Amen. Kabla hatujamaliza, nilipendelea tu kuuliza kuhusu timu nzima ya waimbaji, vipi, wote wanaishi hapa hapa ama wanatoka nje tofauti?
Na mimi nafanya kazi na watu wa Norway na watu wa nje ya Norway.
Amen. Amen. Ubarikiwe sana na Star Extension nitafunga kazi yake kwa siku ya leo, na kama una ujumbe wote ambao unataka kusema kwa Star Extension na watazamaji wake unaweza kusema. Asante.
Nasema asante kwa wale wote wa familia ambayo inatuangalia. Nataka tu nikutie moyo, usife moyo kwa sababu Mungu anakujua na Mungu ana mpango na wewe maishani mwako. Na kitu kingine nitakwambia ni hiki, usije ukakata tamaa hata vitu vinakuwa vigumu, kwa sababu kwenye tunnel kuna mwangaza baadaye. So sijui unapitia nini, lakini nataka nikwambie kama Mungu anaweza na Mungu asiyawahi kushindwa. Umwamini na umsubirie, umtegemee, atakutendea kwa wakati wake.
Amen. Huo ulikuwa ujumbe kutoka kwa dada Deborah Nyembo kupitia channel yetu ya Star Extension Media Pro, na leo tumefika ukingoni kwa siku ya leo. Uzidi kubarikiwa, endelea kutufuatilia kwenye channel yetu na Mungu atazidi kubariki. Asante kwa siku ya leo, tupo pamoja. Bye bye.